Hongera vijana wa timu Harambee Stars kwa kuweza kutuwakilisha vizuri. Wametwanga timu ya Zambia ama taifa la Zambia wanachipolopolo na kuweza kuwaondoa kwenye michezo ya CHAN bao 1-0, ishara kwamba Kenya imekwisha ingia kwenye quarter finals. Yaani sijawahi ona Kenya ikicheza hivi. Kutoka hapo nyuma Kenya tumekuwa tukitwangwa, lakini kumbe pesa ndizo kila kitu. Vijana wa Kenya wamekuwa wakiahidiwa pesa, mamilioni ya pesa, wamekuwa wakishinda. Waliahidiwa 2.5 million endapo watatwanga Zambia, na wameitwanga. Kila mchezaji wa Harambee Stars sasa hivi yuko na 5 million kwa akaunti zake za benki. Hongera team Harambee Stars kwa kuweza kuwakilisha Kenya vizuri. Back to politics. Ni vizuri kuweza kuambiana ukweli. William Ruto anatazamiwa kuondoka katika taifa letu la Kenya na kuelekea Marekani baada ya Rigathi Gachagua kutoka Marekani kurudi hapa nchini. Gachagua alitoka hapa nchini kuelekea Marekani mwezi wa sita saba hapo, kwenye ziara ya mwezi mmoja, yani miezi miwili, ila akaweza kulazimika kukatisha ile ziara yake ikakuwa ya mwezi mmoja ili akuje kusaidia chama chake cha DCP kupiga kampeni. Na William Ruto ameweza kupangiwa kukimbia kutoka nchini Kenya kuelekea Marekani. Ni kipi hichi ambacho William Ruto anaenda kufanya Marekani aswa, ikiwa ni mara ya kwanza tangia Donald Trump alipoweza kuchukua uongozi kama rais wa Marekani? Tangia Donald Trump alipoweza kuapishwa Januari, William Ruto hajawahi kanyaga Amerika. This is the first time he is going to step in America since Donald Trump took over. And this has made Kenyans kuweza kuguess mbona William Ruto anakimbia Marekani baada ya Rigathi Gachagua kukaa pale Marekani. Piga subscription, like video, bonyeza kengele. Hichi ndicho kituo ambacho tunazungumzia siasa kwa lugha ya Kiswahili. Hakuna mahala ambapo unaweza ukapata mambo kama haya. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Karibu tusonge mbele kama team Kenyan Media. Tafadhali share content hii kuelekea kwa group moja. Wacha tuweze kuambia ukweli William Ruto. Wacha tuweze kumwambia William Ruto ukweli. Ruto aliweza kumdharau Rigathi Gachagua akamuondoa mamlakani. Gachagua amekuwa Marekani kwenye ziara yake ambaye alienda pale, ameweza kumwanika William Ruto, ameweza kuanika uchafu wa William Ruto Marekani na rubaa za kimataifa. Na William Ruto amepangiwa kuanzia tarehe 9 Septemba mpaka tarehe 22 Septemba atakuwa Marekani. Ameenda kufanya nini? Ameenda kupanguza uchafu kulingana na serikali jinsi ambavyo wanasema, kupanguza uchafu ambao Rigathi Gachagua aliweza kuweka Marekani. Gachagua ameweza kumkanyaga William Ruto vipropa. Gachagua ameweza kumwanika William Ruto kisawasawa. William Ruto alifikiri kwamba akimuondoa Rigathi Gachagua matatizo yake yote yatakuwa yameisha. Akasahau kwamba one man, one man, one man, Rigathi Gachagua huenda akamkimbiza kama baiskeli ya miguu minne. Rigathi Gachagua ameweza kumwanika William Ruto. So Ruto ametoka hapa nchini kuenda kuweka jina lake vizuri. Unajua watu wawili watatu walijaribu kumshauri William Ruto kwamba Bwana Ruto, try to contain Rigathi Gachagua, at least up to 2027 ndiposa uweze kumtema. Bwana Ruto akadanganywa na kina Kipchumba Murkomen, akina Oscar Sudi, akadanganywa na kina Kimani Ichung'wah, Eric Wamumbi kwamba tumuondoe chini ya wiki 2 atakuwa amesaulika. One man Rigathi Gachagua tangia alipoweza kuondolewa Oktoba last year anazidi kuwakimbiza kama baiskeli ya kuibiwa mpaka sasa hivi. Na ukitaka kujua kwamba Rigathi Gachagua ameweza kuanika William Ruto, haupaswi kuweza kuhitaji rocket science ndiposa uweze kujua kwamba William Ruto aliweza kumwanika Rigathi Gachagua aliweza kumwanika William Ruto Marekani. Rigathi Gachagua ndiye ameweza kumfanya William Ruto kukimbia Marekani. Kitu ambacho unapaswa kukijua ni hichi, ama unapaswa kujulia kwamba, ama unapaswa kujulia hapa kwamba Rigathi Gachagua ameweza kumkimbiza William Ruto. Angalia kipindi ambapo Gachagua alikuwa na ziara zake Marekani. Kipchumba Murkomen alikuwa anapiga kelele kwamba Rigathi Gachagua anamchafulia William Ruto jina Marekani. Rigathi Gachagua anaharibia Kenya sifa Marekani. Tukaona Musalia Mudavadi anapiga kelele, Rigathi Gachagua anaanika Kenya vibaya. Tukaona Kithure Kindiki, Rigathi Gachagua. Tukaona William Ruto, Rigathi Gachagua. William Ruto alikuwa anazungumza kimafumbo. Yaani kila mtu kwa serikali alikuwa anazungumzia kuhusu ziara ya Rigathi Gachagua Marekani. Serikali ikaacha kufanya kazi, ikaanza kuangazia ziara ya Rigathi Gachagua upande wa Marekani. Gachagua ameweza kumkimbiza William Ruto vibaya sana. At least William Ruto angekuwa mjinga amwache Rigathi Gachagua ndani ya serikali, jinsi ambavyo Uhuru Kenyatta aliweza kumwacha William Ruto ndani ya serikali ya Jubilee bila kumuimpeach. Imagine Raila Odinga walipoweza kusalimiana na Uhuru Kenyatta, Raila aliweza kumuadvise Uhuru Kenyatta kwamba waimpeach William Ruto, but Uhuru Kenyatta hakufanya hivyo kwa sababu endapo angemuondoa William Ruto mamlakani, the damage that Uhuru Kenyatta could have gotten ingekuwa mbaya sana. And now this is the damage William Ruto is getting of impeaching Rigathi Gachagua. At least National Intelligence Service wangejaribu kumshauri William Ruto kwamba ukimuondoa Gachagua hapa na hapa utakuwa umefinywa, ukimwacha Rigathi Gachagua hapa na hapa utakuwa umefinywa. So wamwambie jaribu kumwacha Rigathi Gachagua. Lakini William Ruto unajua hawezi akaambiwa chochote asikie. Hata kana kwamba angeambiwa asimuondoe Rigathi Gachagua mamlakani, hawezi akasikiliza. William Ruto listens to nobody. That is what you have to know. Hata kama National Intelligence Service wangemwambia wasimuondoe Gachagua, bado angemtoa. Ona sasa Rigathi Gachagua ameweza kumwanika William Ruto anauza silaha kuelekea Sudani za mapigano, anafanya mazungumzo na Al-Shabaab, ameweza kuwaua Gen Zs. Na bado imagine William Ruto is coming back. Yani Rigathi Gachagua is coming back to Kenya and William Ruto is leaving for United States of America. Kithure Kindiki ataenda kuachwa yeye peke yake kwa zaidi ya wiki mbili. And Kithure Kindiki cannot contain Rigathi Gachagua. Kindiki cannot contain Rigathi Gachagua totally. Imagine William Ruto sasa anakimbia kutoka nchini Kenya aende kusafisha jina Marekani. Eti kwamba Gachagua ameweza kuharibu jina lake Marekani kulingana na jinsi ambavyo serikali wanasema. So William Ruto anaenda kusafisha jina pale.
Alafu Gachagua anarudi chini kuja kuharibu jina kabisa, kwa sababu Kindiki cannot hold a rally. Kindiki hawezi akafanya mikutano kutetea William Ruto. So for 2 weeks let William Ruto prepare very well. Atakapokuwa Marekani kusafisha jina, Rigathi Gachagua atakuwa nchini Kenya kuchafua jina lake kabisa. One term itakuwa inaendelea. Imagine hii leo one man Fred Okengo Matiang'i yuko Mount Kenya anafanya kampeni ya one term. Rigathi Gachagua is coming back next week on Thursday. Ataendeleza kampeni za one term. Imagine, ataendeleza kampeni za one term. Martha Karua, Justin Muturi watakuwa mahakamani na Eugene Wamalwa kukimbiza serikali kama baiskeli ya kuibwa. Kalonzo Musyoka na yeye atakuwa kwa press release. William Ruto atapumulia wapi? Msiba wa kujitakia hauna pole. Alikatazwa asimuondoe Gachagua mamlakani, akatumia ushauri wa Kimani Ichung'wah. Sasa hivi yeye ndiye analia. Wamekuwa wakilia, oh, Gachagua ameharibu sifa Marekani. Sasa hivi wanakimbia kuenda kusafisha rada upande wa Marekani. Lakini serikali itakwambia kwamba oh, William Ruto hajaenda kusafisha jina Marekani. Eti kwamba William Ruto ataenda kwenye kongamano la United Nations kuanzia tarehe 9 mpaka tarehe 22. Alafu kutoka hapo eti kwamba William Ruto atakutana na kampuni ya Grams. Eh? Ile kampuni ambayo William Ruto aliweza kudanganya kwamba waliweza kuipea 158 million ili kuweza kuandaa movie show kutoka kwa taifa letu la Kenya 2024. Imagine eti kwamba anataka kwenda kukutana na Grams eti waweze kuhakikisha kwamba Wakenya wana produce movies ambazo ni nzuri, eti wasanii wa Kenya waweze kuandaa videos ambazo ni nzuri, alafu eti kwamba anaenda kupatana na makampuni ya teknolojia ili aweze kuwatafutia vijana kazi kwenye online digital. Lakini ukweli ni kwamba William Ruto atakimbia Marekani kwenda kusafisha jina. William Ruto atakimbia Marekani kwenda kujifanya mzuri na wala sio yule ambaye Rigathi Gachagua alikuwa anazungumzia pale. So William Ruto atatoka hapa nchini kwenda kusafisha jina, kwenda kusafisha serikali na kusafisha rada upande wa Marekani. Na hii itakuwa ni mara ya kwanza tangia one man Donald Trump alipoweza kuchukua uongozi. Na uhusiano wa William Ruto na Donald Trump hauko vizuri. Imagine Gachagua amekuwa Marekani lakini amekuwa akikimbiza serikali kutoka Marekani. William Ruto ameenda Marekani, Gachagua anarudi nchini Kenya. What is going to happen? What is it going to happen? One term movement is going to conquer this government. See you in the next video. Unaweza ukamwambia nini William Ruto? Kulingana na mimi, naweza nikamwambia kwamba msiba wa kujitakia hauna pole. Endapo angemwacha Gachagua aweze kukua kwa serikali mpaka 2027, at least hangepata hii damage ambayo ameweza kupata saizi. Endapo angemwacha Gachagua akae kwa serikali jinsi ambavyo Uhuru Kenyatta aliweza kumwacha William Ruto kwa serikali, licha kwamba Uhuru Kenyatta hakukuwa anamtaka William Ruto. Tunajua William Ruto hakukuwa anamtaka Rigathi Gachagua, but angemwacha tu kwa serikali, hata kama ni budget wanyoe, wamwache tu kwa serikali. Lakini sasa kwa sababu alitumia akili ya Kimani Ichung'wah, sasa hivi hii akili ndio inamkimbiza. See you in the next video. Mpe William Ruto ushauri. Congratulations Team Kenya. Congratulations Harambee Stars.